Kwa taarifa zilizotufikia kwenye mchezo ambao utachezwa siku ya Jumamosi, nazungumzia dabi ya Kariakoo, nazungumzia Simba Sports Club versus Young Africans. Sasa ni kwamba wachezaji wa klabu ya Yanga wamewekewa dau nono kabisa, hususan katika mchezo huo, endapo watabahatika au watashinda ushindi mnono au ushindi mkubwa katika mchezo muhimu wa kusaka pointi au kusaka alama tatu kwenye mchezo huo ambao ni wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na ni kwamba kupitia kile ambacho tulichokipata kinachoaminika ni kwamba wachezaji wa Young Africans wameahidiwa donge nono, ni wameahidiwa kiasi kikubwa cha fedha endapo watabahatika kumfunga Simba goli nyingi kama walivyomfunga awali. Inamaanisha kwamba endapo Young Africans watashinda kuanzia goli 5, haijalishi ikawa 5-2 au 5-3, lakini kuanzia goli 5 plus, yani 5 na kuendelea 6 hadi 7, basi Young Africans, wachezaji wa Young Africans wameahidiwa zawadi ambayo itakuwa ni nono sana kwao, au ni kiasi cha fedha ambacho ni kikubwa sana ambacho kinaaminika kwamba huenda kwa kila mchezaji akapatiwa kiasi cha fedha milioni 20 au zaidi ya milioni 20 kutokana na ushindi huo endapo wakifanikiwa kushinda. Na kitu ambacho kimepelekea kufanya hivyo ni kuona au kutengeneza au kulipa kisasi kile ambacho Simba washe kumfunga Young Africans goli 5-0, na nadhani Yanga anataka kulipiza kwa kisasi, yani kisasi ambacho kikubwa ambacho hakiwezi kujirudia, au Simba kulipiza kisasi hicho kutokana na kuhakikisha kwamba wanafanya kama kulipa kisasi kwa kile ambacho kilishai kutokea dhidi ya Simba, ijapokuwa Young Africans tayari wameshalipa kisasi hicho ambacho kilikuwa ni kisasi cha goli 5-1 ambapo Young Africans walibahatika kushinda mchezo huo ambao ulikuwa dabi. Na kwa mchezo huu unafuatia, wachezaji wa Young Africans au timu ya Young Africans imejiandaa vyema sana kutokana na maandalizi ambayo yametengenezwa, hususan kuwatengeneza wachezaji psychological na pia kuweka kiasi au kuweka ahadi ambayo inawafanya wachezaji wanakuwa motivated, wanakuwa na motisha kubwa pale wanapokuwa uwanjani kuhakikisha wanapata ushindi mzito au ushindi mnono ambao utawafanya Young Africans watambe siku zote na kuwafanya Simba wanyamaze. Inamaanisha kwamba Young Africans wana andaa kitu ambacho kitawazima au kitawanyamazisha Simba Sport Club. Na nadhani ngoja tukione hichi kama kitatokea, basi huenda watafaidika kwa asilimia kadhaa, au isipotokea hivyo basi hawatafaidika kwa asilimia zile ambazo walihitaji kufikia pale, ili kuhakikisha kwamba Simba Sport Club wanakaa kimya, hususan kwamba kuonyesha kwamba namna gani Young Africans ni bora muda wote. Inamaanisha kwamba Young Africans atabaki kutengeneza ule ujanja ambao anakuwa nao siku zote. Na Simba pia anataka au anajaribu au anataka kulipa kisasi kile ambacho kilitokea cha goli 5-1. Na pia kwa Simba Sports Club, Mohamed Dewji namzungumzia huyu ambaye ni mmiliki moja ya mmiliki katika klabu ya Simba, amewatoa hofu wa mashabiki au wadau au wana Simba kwamba wawe na amani kwa kile ambacho wanakihofia hususan katika timu yao, kuona kwamba timu haifanyi vizuri. Kwa hiyo anahakikisha kwamba timu itafanya vizuri kadri awezavyo ili kuhakikisha kwamba kurudisha makali yake ambayo yalizoeleka. Na hiki naweza kusema kwamba huenda ikatengeneza ule naweza kusema kwamba ile minding game kwa namna ambavyo kwa kila upande kutengeneza kitu ambacho.